Hello.
Hello.
Mambo ZAILISSA?
Poa, habari?
Safi, dadako Dida hapa.
Ah, niambie.
Poa, mzima jamani, mdogo wangu upo?
Mzima.
Upo eh? Pole kwanza, nimekuona una makovu shoga yangu. Jamani, nayo kupigana huko.
Haifai, ni kawaida.
Okay. Mi najua wewe ni mwanamke ambaye yaani uwekaji kitu rohoni. Hata juzi wakati tunakufanyia interview tuliona kwamba ulikuwa unasema kwamba kuna vitu vimetokea, amekuuzi Dulla, lakini leo tunaongea na sisi na wewe kwa hivi vinavyoendelea mtandaoni. Hebu tuambie, ni kweli ndugu yetu Dulla Makabila amekuandikia talaka tatu Zei?
Ni kweli.
Ni kweli?
Mm.
Imekuwaje mpaka amekuandikia talaka tatu na kwa nini akupige?
Yes, kuna vitu tu vimetokea. Dulla ni mtu wa kupanic, mtu mwenye hasira sana. So, hivyo.
Mtu wa kupanic na ni mtu mwenye hasira. Sasa kama hasira, si tuliwapigia simu mko pamoja mmeyamaliza. Mbona kesho yake tu tukaona umefuta picha zake zote Instagram na ukajiwekea wimbo wa talaka nginja nginja pale? Ilikuwaje baada ya kurudi nyumbani sasa? Na kwa nini vipigo? Okay.
Ila kuna vitu naona vinaendelea.
Bakora tuko na ZAILISSA bado tuko naye hewani hapa. ZAILISSA, kama tulivyoongea na wewe tumeona niliangalia kwenye Instagram yako nikaona umefuta picha zote alafu umeweka talaka nginja nginja, lakini nikasikia kwamba Dulla amekupatia talaka tatu, lakini pia nimeona kwenye Instagram unatembea kwamba unaonekana umepigwa, una damu chini ya kidevu hapa, au sio?
Ndio.
Hii ilikuwa ni nini na kwa nini umetoka kwenye ndoa?
Kwanza naomba nieleze kitu kimoja, maana naona kuna vitu vingi vinaongeleka. In short, tangu nimeolewa na Dulla sijawahi kucheat, hajawahi kukuta message kwenye simu yangu, sijawahi kupigiwa simu na mwanaume yoyote. Yani hakuna kitu ambacho aliwahi kuona, mpaka alikuwa ananiuliza, mke wangu, wewe una simu nyingine ya pili? Kwa nini kila nikishika simu yako sikuti chochote? Mimi nikawa namwambia no, mimi nimeamua tu kutulia kwa sababu nimeshasemwa sana. Alafu nimeamua kutulia, nimeamua kuolewa, nimeamua kutulia na hamna kipya mimi kwangu. Yani kwamba nitafanya hiki kipya, nitafanya hiki, mimi sio limbukeni wa maisha, sio limbukeni wa mahusiano, na umri mdogo, lakini nimeshapitia vitu vingi sana. Sio, unanielewa? Kwa hivyo vitu vilivyotokea ni kweli vimetokea, ni kweli amenipiga na kila kitu. Na mimi sitaki kumtia ubaya yeye pia, kwa sababu ni mume wangu, mimi amenifanyia vitu vingi, tumeishi kwa shida na raha. Of course vitu vyote vilivyotokea, maugomvi na kila kitu, yeye ndo source, yeye ndo sababu. Mimi namjua Dulla, mnajua maisha yake yaliyotoka. Na hata mimi nilipoanza naye mahusiano nilijiuliza, mpaka ndugu zake wenyewe wanauliza, utamweza Dulla? Kwa sababu ni anajulikana ni mtu.
Ndugu zake wanakuuliza.
Ndugu zake baadhi waliniuliza, unaolewa na Dulla utamweza? Lakini mimi kwa sababu alinihakikishia kubadilika, nikamwamini kweli na nikaamini mapenzi yana nguvu, sio, unanielewa? Na hata alipotaka kunioa mimi sikuwa tayari, aliongea na alituma watu wengi sana kuongea na mimi kwamba huyu mtu ameshabadilika na kweli anakuhitaji, na niliamini. Na hata naingia naye kwenye ndoa, kuna vitu pia vikawa vinaendelea, nikasema nitapeka changu kama mke kuvistopisha, kumrekebisha mume wangu anyooke katika njia ambayo sahihi na ambayo mimi naitaka. Lakini mwisho wa siku naona kuna vitu alikuwa bado labda anahitaji kuendelea navyo, kuna vitu labda alikuwa hajamaliza na stuff like that. Mimi watu wengine wanasema sina mdomo, si namna mwanamke ambaye atafanyiwa vituko asiongee. Hakuna mwanamke huyo, sijui unanielewa?
Okay.
Siwezi kuongea kila kitu yani.
Haya, kisa cha kukupa Okay, kisa cha kukupa talaka tatu, inasemekana kwamba umefumwa na baadhi ya message kwenye DM yako. Hii imekaaje?
Dulla, narudia tena, hajawahi kukuta message kwenye simu yangu, sijawahi kupigiwa na mwanamke yoyote, mwanaume sijui yoyote, na hichi kitu anakijua, yani mtoto wa Kiislamu asemi, yani sio message, hajawahi kunikuta na mtu yoyote, hajawahi kukuta chochote kwenye simu yangu, yani cha tofauti chochote, yani sio message tu. Mimi hata kutoka nje nilikuwa siruhusiwi. Huo ujinga nafanya saa ngapi?
Haya, sababu ya kukupiga ni nini mpaka kukutoa alama zile?
Sababu ya kukupiga ni nini?
Mimi nilikuta vitu, yani nilikuwa na, tukikaa leo nakutana na hili, kesho nakutana na hili, nachoka, naongea.
Kwa Dulla.
Kwa vile ukiongea mwanaume anaona kama labda ni mjeuri na nini na nini, lakini hamna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia vituko kila siku.
Okay, sorry, hapo hapo wewe ndo ulikuwa unakuta vitu kwenye simu ya Dulla.
Mimi nilikuwa nakuta vitu kila siku vya ajabu, anarudi na vitu, yani tafrani.
Kwa hiyo ukijaribu kumwambia ndio inatokea ugomvi mpaka kukupiga.
Naongea, tunawekana sawa, tunafanyaje, maisha mengine yanaendelea. Mimi nilikuwa na fight for kwa ndoa yangu, naita hadi watu wazima, tunaweka vikao, lakini mwisho wa siku mimi niita hadi kaka yangu ananikunja mbele ya kaka yangu anataka kupiga, imagine.
Anataka kukupiga mbele ya kaka yako.
Mbele ya kakaangu. Ndio mimi kakaangu akanichukua akasema hebu tuondoke, huyu mtu anaweza akakuua. Na hapo ni makosa ni yake. Mimi niliona video, ile video imesambaa, imepostiwa sehemu kibao, na Juma nilimtumia pia. Hata mwanamke gani anaona vitu kama vile atavumilia asiongee. Ile ndo sababu ya yeye kunipiga mimi. Niliona video ile kwenye simu yake, nikamuuliza, najua ni mtu ambaye kikukosea, akaomba samahani, anataka hapo hapo yaishe. Ajue kama huyu mtu amekasirika, labda amechukia, nimwache nimpe muda, haelewaji. Sasa hamna mtu mwenye moyo huu.
Okay, sawa. Inasemekana umerudi kwa ule ex wako wa zamani Mingo. Hii na Mingo sijui
Ex gani?
Mingo.
Mingo.
Sijarudi, sijawahi kufikiria kurudi, na nakumbuka alisema nimewahi kumpigia simu, sijawahi, hata namba yake sina na siwezi, mimi sirudiki nyuma. Yaani sirudiaji watu aisee. Na sina sababu ya kumrudia.
Haya. Tumetoka Chamazi, ni kwenu ni Chamazi eh? Tumetoka Chamazi, vigelegele, shangwe, majirani wa kule, umerudi sasa. Hebu niambie mama amekupokeaje? Maanake wazazi tunawajua ni muda mfupi, umenielewa, tuna experience hizo.
Muda mfupi.
Umerudi kwa muda mfupi, mama anasemaje? Au anajua hivi vitendo ambavyo ulikuwa ukifanywa na Dulla ndio maana imekuwa sawa?
Hakuna kitu ambacho hajui kwa sababu ya mambo ni hapo kifamilia.
Upo tayari kurudiana na Dulla? Maana talaka tatu sisi kidini kama talaka moja.
Ni moja.
Amnaga talaka tatu. Hayo mambo ni ya kifamilia pia.
Kwa hiyo akitaka akikuomba radhi mrudiane kama mkewe.
Ni vitu vya kifamilia, yani siwezi kuviongelea. Na ndio maana nikasema siwezi kuongea kila kitu.
Okay.
Yani sisi
Nimeongea vichache. Listen Dadida. Ndio maana nikasema siwezi kuongea kila kitu. Vitu ni vingi lakini siwezi kuongea kila kitu kila kitu, no.
Sasa tuachane na hivyo vitu vingine. Wewe moyo wako, hatutaki kuuliza vya kifamilia. Moyo wako akitaka kukurudia mkewe, wewe kama wewe, sio familia sasa.
Maana maamuzi ni yako.
Maamuzi ni yako. Vipi unaweza kurudi?
Sasa ni ya kwetu na siwezi nikasema public kama hivi kwenye media tena.
Sawa, ni ya kwenu wewe na yeye, lakini wewe kwa sasa hivi kwa vipigo labda hivyo, kwa vitu unavyovikuta kwenye simu yake, labda umemfumania, unakuta vitu vingi. Wewe kama wewe sasa hivi Watanzania tunasema tuandamane, ZAILISSA rudi kwa mume wako. Wewe kama wewe moyo wako unaweza kumrudia mumeo? Hicho tu, siwezi naweza, basi tukuache uendelee na shughuli ndugu yetu.
No comment.
No comment.
Unajuta kuwa na Dulla Makabila kwenye maisha yako?
Unasema?
Unajuta kuwa kukutana na Dulla Makabila katika maisha yako?
Sijui kwa sababu kila mtu, kila yani mtu unayekutana naye unakutana naye kwa sababu kile Mwenyezi Mungu amekupangia nini, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu asingetaka tukutane, tusingekutana. Haya yote tuliyopitia, mimi pia naamini yote yana sababu, labda kuna kitu mbele kingine kimeandaliwa kwangu au kwake. Kwa kila kitu kinatokea kwa sababu.
Okay, talaka tatu ulipewa kwa staili gani? Mkononi au kwenye nani, kwenye simu?
Nilikuja nyumbani, alinipigia simu, kuna sehemu nilikuwepo, akaniambia nataka nikuletee simu, nataka kukuona.
Ili zilikuja zimeandikwa.
Mimi nikaambia usionane naye, nataka kukufanyia fujo. Kwa hiyo nikamwambia siwezi kuonana na wewe, kama kuna chochote njoo nyumbani, kwa sababu nilichukuliwa, nilitolewa kwake nikaletwa nyumbani, kwa sababu hizo hizo fujo zake. Ni mtu ambaye anakuja anapiga na nini na nini hivyo.
Okay, kwa hiyo ikaletwa bahasha nyumbani talaka tatu. Baada ya kuziona kuzifungua, moyo wako
Nikasema alhamdulillah.
yaani ukashukuru.
Nikasema alhamdulillah, nimetia udhu, nimesali rakaa zangu mbili basi.
Kupokea talaka.
Umemshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu, mwingine anatia mziki.
Jamani, azina dunia nasemeka nini jamani, usifanye hivyo.
Ardhi na mbingu zinatikisika. Okay. ZAILISSA, sasa hivi unaishi nyumbani kwenu, umerudi au umepanga kwako tena?
No comment.
No comment, eh? Basi sisi watu wazima, watu wa Cuba tushaelewa kwenye swala la kumrudia Dulla tumeelewa, na swala hili la kusema kwamba umepanga pia tumeelewa.
Leo tumeelewa.
Hatuna la ziada, sisi tunakutakia kila laheri kama kwenye maisha yako hayo mapya au otherwise kama mtarudiana basi tutashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie na awafanyie wepesi kwenye hili.
Amina, inshallah.
Inshallah. Asante. Ni ZAILISSA.